Asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Jumanne ya leo ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pasta Nzioa kutoka kanisa la ABC Kyondu akaweza na kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu. Hivyo basi, mtazamaji wangu, karibu ili tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji, ndugu mpendwa, mara tena ninakusalimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi ya leo umeamka vyema, Mungu amekulinda, Mungu amekutia nguvu na Mungu amekutendea. Hivyo basi nakukaribisha katika neno la Mungu asubuhi ya leo ili tukaweze kuanza na Mungu na ili tukabarikiwe. Karibu kwa neno la Mungu. Tutasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Yeremia sura ni hiyo ya kwanza kuanzia mstari wa 17 hadi wa 19, na nitasoma. Haya basi, wewe jifunge viunoni, ukaondoke ukawaambie maneno yote niliyowaamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Haya ni maneno ambayo Mungu aliyazungumzia kwa mtumishi wake Yeremia wakati alipokuwa akimuandaa kwa ajili ya huduma, ili ajue ya kwamba anapoondoka ataenda vitani. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni ya kwamba vita si vyetu. Wakati Yeremia alipokuwa akiondoka kwenda kupeleka ujumbe ama kupeleka kazi ya Mungu, Mungu alimuandaa ili ajue ameenda katika vita na aelewe ya kwamba vita anavyoenda kupigana si vyake, kwa maana Mungu yuko mbele yake na ataenda kumpigania. Mungu akamuandaa Yeremia anapotoka na kwenda kupeleka ujumbe, aelewe ya kwamba ataenda kwa nguvu za Mungu na ataenda kwa uwezo wa Mungu, na Mungu atakuwa mbele yake ili amsaidie, ili ampiganie. Asubuhi ya leo unapoamka na kuanza shughuli za siku ya leo, jua ya kwamba Mungu amekutangulia, jua ya kwamba Mungu yuko mbele yako, jua ya kwamba Mungu atakuangazia katika njia za haki, atakupigania kwa yale ambao yatakao kutokea. Basi haya ndiyo maneno ambayo Mungu aliyanena kwa mtumishi wake Yeremia. Basi jifunge viunoni, uondoke ukawaambie maneno yote niliyowaamuru. Na unapoenda kuwaambia maneno ambayo nimekutuma kwa hayo, usifadhaike. Asubuhi ya leo jua ya kwamba hakuna haja ya kufadhaika, kwa maana Mungu ambaye aliyekuwa na Yeremia ndiye Mungu ambaye amekuamsha, ndiye Mungu ambaye amekuinua, ndiye Mungu ambaye atakutangulia, na ametuhakikishia ya kwamba tusifadhaike. Ametuhakikishia ya kwamba atatangulia mbele zetu, Asubuhi ya leo jua ya kwamba Mungu atakutangulia. Mungu aliyekuinua, Mungu aliyekuamsha, Mungu aliyekutia nguvu amekutangulia, kwa maana anajua na anaelewa yale ambayo yatakayotokea mbele zako siku ya leo. Kwa hivyo mpendwa, jitie nguvu, usifadhaike. Mungu yuko mbele yako. Mungu atakutangulia ukienda kufanya kazi, ukienda kufanya shughuli za siku ya leo. Mungu atakutangulia, atakutia nguvu, atakupa njia mahali ambapo pasipokuwa na njia, atakupigania kwa maadui zako. Basi Mungu akamwambia Yeremia, jifunge. Aya, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie, na usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Nimekufanya leo kuwa mji wenye mboma na nguzo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamhakikishia ya kwamba amemfanya kuwa nguzo ya chuma, hata kama mishale itatupwa mbele zake, Mungu amemwekea ngao mbele zake. Mungu atamlinda. Mungu ameweka ulinzi mbele yake na kando yake. Kwa hivyo hiyo ni hakikisho ya kwamba Mungu anavyotuinua, Mungu anavyotuamsha, ameweka mipaka, ameweka chuma mbele zetu, ameweka ngao ya kutuzunguka wakati maadui watatuandama. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo na siku ya leo, jua ya kwamba hautatembea peke yako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Mara tena akamwambia ya kwamba juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wote na juu ya makuhani yote na juu ya wakati wa nchi hii, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Bwana asifiwe. Kuna yale ambayo yameinuka siku ya leo yapigane nawe, lakini hayatakushinda kwa sababu kunaye Mungu ambaye amekutangulia. Bwana asifiwe. Elewa ya kwamba hizi vita ambazo tunapigana, hizi vita ambazo tunapigwa sisi wateule ni vya Mungu. Mungu ndiye anayetupigania. Mungu ndiye anayetushindania kwa maadui zetu. Kwa hivyo jiandae siku ya leo na usifadhaike unapoamka, unapoenda kazi, unapoanza shughuli za siku ya leo, jua ya kwamba Mungu aliyekuamsha, Mungu aliyekutia nguvu, Mungu aliyekutia uhai yuko mbele zako. Mara tena akamwambia ya kwamba nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, kwa maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Hiyo ni hakikisho ya kwamba hata sisi ambao tumeamka, sisi ambao tunaomtegemea Mungu, sisi ambao tunaomtumaini Mungu, Mungu yuko mbele yetu. Mungu ametutangulia. Mungu atakutangulia. Usianze kufadhaika, usianze kusema nitaanzia wapi, kwa maana sijui mbele wala nyuma, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, unapoanza safari hii ya siku ya leo, jua ya kwamba Mungu amekutangulia. Mungu yuko mbele yako. Mungu atakupigania wakati maadui wamejiandaa, wakati wa maadui wamejiandaa kupigana nawe, kama tunavyosoma katika kitabu cha Zaburi 44, Biblia inasema ya kwamba, acha tusome Zaburi 44 mstari wa 22. Asha, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa na tunafanywa kondoo wa kuchinjwa. Kila mara shetani anatuhesabu kuwa kondoo wa kuchinjwa. Na hivyo ndio Mungu amesema ya kwamba tusifadhaike, kwa maana ametutangulia. Shetani akiinua mishale, Shetani akiinuka juu yetu, kwa maana anatuhesabu kuwa kondoo wa kuchinjwa, Mungu atatupigania. Kwa hivyo ndugu mpendwa, unapoendelea katika hii safari ya imani, ujue ya kwamba shetani atainuka kinyume nawe, lakini kuna Mungu ambaye atakutangulia, kuna Mungu ambaye atakupigania, kuna Mungu ambaye atakutia nguvu. Kwa hivyo jua ya kwamba hizi vita ambazo shetani atatupiga ama anapiga wateule wa Mungu si vyetu. Kuna Mungu ambaye anapigana kwa ajili yetu. Kwa hivyo jitie nguvu unapoamka siku ya leo, unapoenda kazi, unapoanza shughuli za siku ya leo, jua ya kwamba hauko peke yako. Kuna Mungu ambaye amekutangulia. Kuna Mungu ambaye ameenda mbele yako. Yeremia alijua ya kwamba hata kama ataenda hayuko peke yake, kwa maana Mungu amemhakikishia ya kwamba atapigana nao, kwa maana wanapopigana naye hawatamshinda. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanapigana na Mungu, sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, jua ya kwamba ukijiachilia mikononi mwa Mungu, naye Mungu atakupigania, naye Mungu ataweza kukushindania katika kila hali. Kwa hivyo jiachilie mikononi mwa Mungu, naye Mungu ataweza kukushindania. Bwana Yesu atubariki na abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, umejaa sifa na utukufu kwa matendo yako ya ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakuamini na tunakuinua kwa sababu wewe ndiwe Mungu ulihakikishia mtumishi wako ya kwamba watakaopigana naye hawatamshinda. Basi yale ambayo yanapigana nasi, tunaomba Mungu yasitushinde, kwa sababu wewe umetangulia mbele yetu. Tangulia mbele ya mtazamaji siku ya leo na ukamtie nguvu. Jidhihirishe katika maisha yetu siku ya leo. Katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba. Amina. Basi Mungu awe nanyi na apate kuwatendea kama mlivyo muomba siku ya leo.
Vita sio vyetu. Hata mimi mtazamaji wangu asubuhi ya leo ninahisi hata nimeweza na kupokea nguvu mpya asubuhi ya leo. Yaani tumeweza na kutiwa moyo na mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutueleza na kutuambia ya kwamba vita sio vyetu. Mpendwa, vita sio vyako. Kuna Mungu ambaye anakuona. Sijui ni changamoto aina gani ambayo yani unaiangalia tu, unajiuliza, mimi nitaweza namna gani? Katika familia yangu mambo yamekuwa haya. Yani mimi niko hapa. Mimi maybe ni mtoto yatima. Maybe mimi ni yule mama ambaye sina mume wa kuweza na kusimama nami, wa kuweza na kunitetea, kutetea familia yake. Hayupo tena katika uso wa dunia. Na watu wamenigeukia. Familia imekuwa hivi. Hakuna yule ambaye yani yuko upande wangu. Mungu, kwani umeniacha? Hapana. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutuhimiza ya kwamba vita sio vyetu. Kuna yule ambaye anatupigania. Kuna yule ambaye anakupigania. Kuna yule ambaye anakuelewa vema. Yaani anakujua vizuri sana. Hizo changamoto zote anazijua. Hayo matusi yote ambayo unayapokea hata kutoka kwa watu wa familia. Yaani wamefika mahali au yani hata wataki kuitanishwa pamoja nao. Kuna Mungu anayekuona. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliweza na kuambiwa ya kwamba watapigana nawe, lakini maana nipo pamoja nawe, hawatakuweza. Maana nimekushika mkono, utakuwa mshindi, utashinda, usiongope. Mtazamaji wangu, tunapomalizia, usiongope. Iwe watakuja namna gani, wakae vikao vyao, Wawe na ajenda za aina gani, wawe na nguvu ya aina gani, si ya kimvuko, si ya kuongea, yani wawe na nguvu ya aina gani. Vita sio vyako. Kuna yule ambaye anakuona, kuna yule ambaye yuko tayari kukupigania. Amini huyo Mungu na Mungu akubariki. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu awe pamoja nawe, Mungu abariki kazi ya mikono yako, na tupatane hapo tena saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.